Yes. Habari mabibi na mabwana, nawatangazia viwanja vipo Vikindu Sheraton, bei shilingi 2,500,000, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Kutoka hapo Vikindu stendi mpaka hapa ni mwendo wa kilomita 1, na pia kwa kutembea kwa mguu kutoka hapo unaposhuka kwenye bajaji kuja hapa ni mwendo wa dakika 2 umefika kwenye viwanja. Kama unavyoona mazingira ya nyumba yamejengwa, huduma za kijamii zipo kama umeme, maji, mazingira mazuri, eneo lipo tambarare kama unavyoona, na kila kiwanja kinaangalia barabara ya mtaa. Eneo letu lipo vizuri, bei 2,500,000 tu, 2,500,000 tu. Kila kiwanja kinaangalia barabara ya mtaa kama unavyoona, ardhi yake ya mchanga mweupe. Bei ya kiwanja 2,500,000, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Mazingira kama unavyoyaona, viwanja vyetu vipo tambarare na majumba kama yote yamezunguka. Huduma za kijamii, umeme, maji vote vipo kama mnavyoona, mazingira mazuri, eneo lipo tambarare. Bei 2,500,000 tu. Kutoka Vikindu stendi mpaka hapa ni mwendo wa dakika kama 10 kwa kutembea kwa mguu, kilomita 1. Kama mnavyoona mazingira, majirani wamejenga nyumba kama mnavyoziona hizo, maana ni sehemu mji umejengeka. Ukinunua kiwanja unajenga, haina haja ya kusema usubirie sio mji uchangamke. Mji ushachangamka tayari, umeme upo, maji yapo, huduma za kijamii zote zipo kama mnavyoona wadau. Bei ni 2,500,000 tu ya Kitanzania. Unaweza kutanguliza 1,500,000, milioni 1 iliyobakia ndani ya miezi 3 ukalipa kidogo kidogo mpaka unamaliza. Vikindu Sheraton. Kama mnavyoona ndio washanunua hao. Kama mnavyoona ndio wamechukua hao. Usafiri unafikika kama mnavyoona wadau, gari mpaka site, ardhi yake ya mchanga, kina gari inapita muda wote kama mnavyoona. Na hapa ni barabara yetu ya kutoka Vikindu stendi kufika hapa. Ukishuka hapa na kwenye viwanja ni mwendo wa dakika 2 tu, na bajaji kama mnavyoziona hizo bajaji 500 kutoka Vikindu stendi mpaka hapa. Ukishuka tunatembea ni mwendo wa dakika 2 mpaka site. Bajaji 500 unashuka hapo kwenye bajaji unaelekea mpaka site kwa mwendo wa dakika 2 umefika. Asanteni sana wadau, karibuni sana.